Ona nani? Leo sasa nataka niwaonyeshe kitu ambaye nimekaa miaka mingi sijawahi onyesha jikoni na chakula namna nimejipanga. Sasa tunaona hiyo ni sitting room, tutoke tu pole pole. Ile kitu nataka tu unipatie tu macho namna hii, uone hiyo jikoni vile tumejipanga kwa pesa kidogo tu, pesa kidogo tu nani. Ona unga, ona unga nani, ona unga, ona mkurupuko wa unga nani. Sasa ona nani, pole pole, ngoja nikoe. Ona sasa nataka nikupeleke one step at a time. Ngoja tu nani, nataka uone. Ona mayai, ona mkurupuko wa mayai, ona tu nani. Ona kupa drink yangu tu. Ona tu, ona unga, ona unga. Ona bwana, ona vitu nani. Ona tu, ona mandazi nani. Ona tu, si nakwambia hapa huwa nimejipanga kabisa. Mimi kama mpishi hodari lazima vitu kama hizi niwe nazo. Ona unga tena nani. Ona unga, ona mkurupuko wa unga, ona bado siko huku. Ona unga, ona unga nani. Unga ndio vitu tunahitaji sana katika maisha. Unga isiwahi kosekana katika maisha yako. Yaani unga isikosekane. Hiyo jaribu sana tena kwa ugaliman, vitu kama hizi haiwezi ona unga, ona vitu, ona vitu na nini zingine, ona vitu, ona vitu. Ona vitu nimepita pande hii. Sasa ona, nataka nikupeleke, bado sijamaliza. Yaani leo najisikia tu nikuringie hii nini jikoni yangu. Wengine wanasema oh, sinaga masufuria. Ngoja tunakuja tu polepole. Ona mkurupuko wa masufuria, ona tu, ona. Ona makurupuko tu, ona tu. Nikitaka sufuria nawezaga kupata ya kupikia, si eti hakuna, inakuwago sana. Yaani inakuwago tena kwa mpigo. Ona tu, ona vyombo, ona vyombo, ona. Yaani wageni wakikuja hapa, ona tu vikombe, ona nini masahani. Na bado kuna zingine nimeficha. Nimeficha kabisa. Sasa nataka nikulete tena. Ona tu, ona tu vitu, ona vitu bwana, ona vitu. Ona blender, ona blender ya kunini juice, ya kusiaga juice. Ona mandazi nani? Ona mandazi. Ona mandazi nani? Unaona hapa huwezi kulala njaa hapa. Sasa Tutarudi hapa baadaye nitafungua. Wacha nikuonyeshe tu. Ona gas, ona gas. Ona niko na gas. Unajua kwa sababu mimi ni mtu wa kupika na lazima niweke lidude lipiki ya gas. Ona hiyo. Ona hiyo na nini nimeficha hapo. Ndio ina supply moto kwa hapa. Ina supply moto ndio chakula sasa nawaleteaga. Zile chakula mnaonaga za kuamwaisha mate. Yaani nimejipanga ili kila kitu iweze kwenda aswari. Na sio hiyo gas peke yake niko nayo. Tena nikinguja, mbona tu pole pole, twende twende twende, kuja pole pole na nini, usiambie mtu, kuja tu, kuja tu, alafu unafungua hapo. Ona gas ingine kadogo kakushikilia. Ati ndio aibu isipatikane, ati oh, atupiki. Siwezi kuwa nategemea gas moja. Niko na magas kadhaa. Mimi ni mpishi, nimesha kuambia. Ona ingine tena iko. Ona ingine tena nimeficha pande hii. Kako wapi tukatafute? Ona, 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 nimeficha tena ingine. Pande hii. Muona nimeficha vitu. Yaani mimi ni mtu nimejipanga. Mtu nimejipanga. Yaani hii dunia ninasemaga you can go for very many days without sex, but only for few days without food, and then you die. Food is a miracle medicine. Ukiwa mahali, yani pesa zako zote, bank account yako yote, hebu imalize kwa chakula. Unaona, maliza kwa chakula. Unaona hii tumbo yangu hii, nimekula 40 by 8 pale Ilbisil. Huko ningenunua shamba Joska, nimekula. Ningenunua shamba ingine Kamulu, nimekula. Nimekula mashamba kwa hii tumbo na sitawahi regret kwa sababu ninasemaga food is a miracle a medicine. Na kitu umeweka kwa tumbo yako, hiyo ndio kitu ambaye unaweza kucount ni kitu imekusaidia. Manake wengi wanapoteza vitu ambaye hata hajaonja hata moja na inamutoka na inaenda. Mimi nilisema sitaki. Ona tu sasa chakula vile nimejaza. Ona vile nimejaza unga, ona vile nimejaza Unga na nini, na bado sijakuonyesha mengi, sio unga tu. Vitu ni mingi nani, vitu ni mingi ambaye ningependa leo uone. Vitu ni mingi, vitu ni mingi, vitu ni mingi, vitu ni mingi, vitu ni mingi. Ona nikinunuanga chumvi, mimi si mtu wa kununua chumvi kadogo, mimi ni mpishi, nanunua chumvi mzito. Unaona chumvi mzito. Ninaweka pale, najua itanisukuma kwa muda. Kwa nini huwa ninafanya namna hii? Unajua, ili uweze kusave pesa yako. Hii mambo ya kununua chakula kidogo kidogo inakera na tena inaharibu hesabu fulani. Ni vizuri kama unaenda kununua chakula, fanya budget mara moja, pap, hiyo imeisha, so that uweze kuzingatia katika akili yako mambo mengine. Si ati kila siku tu mambo ni akili ya chakula fulani imekosa nini, fulani imekosa. Mambo yote weka pap. Mimi napenda kitu inaitwa a proper logistical plannings. Mimi ni mtu ambaye najipangaga, na ningependa hata wewe ujipange na ujaribu tu hiyo kitu nimekuambia. Wewe ukipata pesa yako namna hii, mwisho wa mwezi, sikiza, kimbia sehemu kama nini, Kiserian, kichinjio ya Rongai ama kichinjio ambayo iko karibu na wewe. Nunua nyama mingi, karibu nyama ya 3,000. Katakata, kuja ficha kwa friji. Rudi kwa soko, nunua grocery, nunua manini, nini, nini, nyanya, nini, mkurupuko yote weka kando, mboga yote chukua, nini na nini ya nini. Unajua kama ni vibiriti, unaona unaleta vibiriti mingi, mkurupuko nini, si ati kibiriti tena imejizima huko, sijui tena mtoke nini, inaharibu hesabu, inaharibu hesabu na nini. Maisha ukishajipanga, fanya kila kitu na wakati wake, na utaishi vyema tena kwa raha, mustarehe. Yani kama ni chakula, wewe piga budget, usahau hiyo. Piga budget ya chakula ya miezi 6, miezi 3, miezi 2, mwezi 1, kulingana na mfuko yako. Usibishane na nini ndofu kunya ama ni twiga kukunya, wewe kunya kulingana na vile mfuko yako iko. Lakini kitu nimesema, jaribu, unaweza kufanya budget ya muda mrefu. Kwa sababu gani tunatakana tufanye namna hiyo? Ndio tupatie nafasi ama fursa ya kuweza kuconcentrate na mambo mengine. Stress inaletwa kwa sababu ya kuweka mkurupuko wa vitu kwa kichwa. No, deal na one thing at a time. Ingine kuja tena time yake. Ona fridge, ona fridge na nini? Ona fridge sasa ndani, ona fridge ndani. Ndio bado sijamaliza mambo, lakini nitakuonyesha onyesha vitu siko kwa fridge hapa ndani. Ona matumbo, ona matumbo, ona mkurupuko wa matumbo, ona mkurupuko wa matumbo pale. Umeona eh? Na ona nyama, ona nyama, ona mkurupuko wa nyama nani? Ona bichwa za nini za swara tutakula. Ona marage imejaa hapa. Ona nani vitu, yani vitu zinakuja kwa mpigo, yani vitu zinakuja kwa mpigo. Vitu zinakuja kwa mpigo nani? Vitu zinakuja kwa mpigo. Vitu zinakuja kwa mpigo tena kwa sana. Umeona sasa hiyo mpangilio. Hiyo ni chakula ambaye sasa nimeshapanga, mambo itaenda ambambam. Yes. Mwingine pengine atasema kwa nini unanunua vitu vingi unafanya jikoni yako ikae kama duka? Iko mpangilio. Mimi ni mtu ambaye nimejipanga. Napenda vitu zinaitwa logistical planning. Yaani natakaga one thing at a time. Sitaki mkurupuko wa mavitu zinaleta depression katika maisha ya binadamu kwa sababu ya kubeba vitu mingi kwa kichwa. Leo ukifanya kitu ya leo unaweka planning, leo ni ya hii, kesho ni ya hii, na unamaliza pasipo kuacha ikiwa ina hang. Itakusumbua kichwa, itakusumbua kwa sana nani. Muona sasa? Itakusumbua kwa sana. Sasa ona tu, ona mambo sasa. Ona tu sasa mambo, ona tu. Ona sasa mambo. Ona mambo, ona mambo nani. Ona sasa. Sasa ile kitu nataka sasa nifanye masaa fulani tutaingia tutengeneze mulo kidogo ya leo ndio tumangamange. Na mimi sasa pia nawashukuru sana nyinyi mafano wangu kwa kuni support katika hii channel yangu. Nyinyi ndio mmefanya nimefika mahala hapa, pasipo na nyinyi singeweza kufika hapa, na ndio manake ningependa pia niwanyunyizie baraka fulani ambaye Mwenyezi Mungu ambaye aliniumba, nasikia ni kama anasema niwaongeleshe kwanza, alafu nimwambie nipatie ruhusa, ndiposa akaweza kunipatia Holy Spirit iweze kutoka kwake kwangu na mimi ni dispense kwa nyinyi, ndio muweze mkapata baraka hata nyinyi, au sio? Kwa hivyo mahali ulipo, ninaomba tafadhali funga macho yako, you my fan, nikuombee kwa siku ya leo. Oh Father, King of glory, creator of heaven and earth, oh Jehovah, thank you so much, oh Jehovah, for having created this physical earth. Jehovah, thank you so much for having given us the gift of life. Jehovah, thank you so much for having created food, water, oh Jehovah. Thank you so much for having created the heavenly body that we depend on, that gives us every day a meaningful life, oh Jehovah. Jehovah, thank you so much, and I pray, Jehovah, to touch each and every fan of mine with your four outstanding qualities, which are love, justice, wisdom, and power, so that we live, oh Jehovah, to meager you for your four outstanding qualities, Jehovah, that will enhance us to continue making this physical earth a peaceful and restore the lost a paradise, oh Jehovah. Father, be with us now and forevermore, I pray. In Jesus' name, amen. Receive it.